Tibim. Sisi kama wanabunge wa Jacaranda tumeona na tunaona venye Jimmy Wanjigi anadhulumiwa katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Na sisi tunasema hivi, hata kama Raila Amolo Odinga ako kwa chama cha UDA ama ako in support ya government, sisi hatutaki kutambua. Sisi tutasimama na ule mtu mwenye anasimama na haki na ukweli ya wananchi. Jimmy Wanjigi wakati alienda alishikwa, mulimfinya mukampiga sehemu nyeti. Sasa Jimmy Wanjigi hawezi lala na bibi yake. Mumemfinya sehemu nyeti, sijui mlikuwa mnataka kukula bibi yake. Bwana, mwachane na Jimmy Wanjigi. Huyu ndio mtetezi ya wanyonge kwa sababu baba Raila Amolo Odinga ameenda. Na baba sasa unaona atutetei. Atutetei. Ametuacha kwa giza. So mtu mwenye anaweza tetea watu ndio munamuwinda. Na nashukuru sana Jimmy Wanjigi. Anunuliki. Sio kama Mudavadi. Sio kama Mbadi. Jimmy Wanjigi hawezi nunulika. Na ndio maana tunapiga hii maneno. Mukijaribu kumdhulumu, sisi kama wananchi tutajitokeza. Both Raila and William Samoei Ruto, you will go home. You will go home. Sisi tumekuwa supporter wa Raila Amolo Odinga. Miaka enda miaka rudi. Tuko tu hapa slums. Hatuwezi oa, hatuna pesa, hatuna kazi. Unasikia? So, Raila Amolo Odinga wakati hakukuwa kwa serikali alisema ya kwamba eti mkono ya William Samoei Ruto iko na damu, hawezi salimia, ni chafu. Saa hii sasa ko ndani, watu wake hawako ndani. Hiyo mkono chafu yenye hakukuwa anaweza salimia, saa hii ameifanya aje? Saa hii wako kila mahali. Ukiona Mudavadi ako na Raila. This is why mwenye amebaki na sisi kama wananchi ni Jimmy. Unasikia? Ni Jimmy Wanjigi. Na Jimmy Wanjigi, don't be afraid of anyone. Don't be afraid of their money, of their threat. We are with you. God is with you. Hizo vitu mbili, au watu wawili wakiwa na wewe, usiwe na tatizo yoyote. Huyu ni God, huyu ni wananchi. Hakuna mtu anaweza kukutisha. Wakutishe tu. Na sisi tunaona hizi vitu. Na siku yenye tutasikia Jimmy Wanjigi is dead, tutajua watu wamepotea na yeye. Tutajua. Na we will come for you. It is high time we stop pleasing and praising these people. Unasikia? Sai mmoja wetu amesaidiwa kutoka kwa mrengo ile ingine. Amekuwa akipigania Raila Amolo Odinga. Nuru amekuwa akipigania Raila Amolo Odinga. Raila was aware of that. Nuru Okanga amekuwa supporter ya Babu Owino. Babu was aware of that. Kwa nini wakuwahi mtoa kwa slums? Kwa nini? Because they want to use you, they want to do to you whatever they want. If they direct you, go left, unaenda left. Go right, unaenda right. Wakati anakudirect, yeye ametoka Runda, yeye ametoka Karen, wewe unatoka slums, kwa ghetto. This is high time sisi kama wananchi to stop kutumika. Tuta stop kutumika na tutabembeleza any politician. Unasikia? Wako na pesa na maisha yetu iko mbaya na wanajua, and they are doing nothing about it. Unasikia? Kuna kazi ya mlemavu, kuna kazi ya bubu, kuna kazi ya mtu mjinga, kuna kazi ya mtu amesoma. Iko kusoma mita ya stima, kusoma mita ya maji. Hiyo inataka masomo gani? Inataka masomo gani? Kusupervise kitu, tuwaambie watu wewe fanyeni hii kazi, fanyeni hii kazi. Inataka akili gani? Knowledge gani? Sinataka tu mind na inataka tu macho na mdomo. So muache kutumia watu kama mwezi patia watu kazi. It is high time sisi kama mayouth tujitokeze na tusimame na Jimmy Wanjigi kwa sababu anadhulumiwa na tunajua anadhulumiwa. Uliona mapolisi wa kale wajinga sana, wajinga sana. You are directing millionaire, billionaire, someone like Jimmy Wanjigi, someone who has come out to fight for the right of wananchi, for the right of poor mwananchi. Unamdirect ingia kwa ndani, wewe uko na nini? Unapata 10,000 per month, unapata 15,000 per month, una direct mtu anaweza kubadilishia maisha. Ruto anawakandamiza, ndio maana muoni, macho yenu imezibika.
So, Jimmy Wanjigi, wherever you are, just stand with people and people are with you. Right now you are like our godfather. Mwenye alikuwa anatutetea ameenda. Sasa hii sisi mayouth tuko peke yetu. Na hii ndio na support Eric Omondi. Kuwa na sisi. Sisi tuko nyuma yako kama bunge. Tuko nyuma yako. Kwa sababu wewe tu ndio uwezi nunulika. Mara ngapi Ruto ameita Eric Omondi kwa State House? But anaenda na wezi nunulika, bado anapigania wananchi. Eric Omondi, Jimmy Wanjigi, we are behind you. Na tutasimama nyuma yenu kwa sababu nyinyi ndio mko na maono ya kubadilisha umaskini na shida na anything that we are going through. Mko na hiyo maono. So mimi nashukuru Jimmy Wanjigi, simama kamwe, na wale wenye wanakufinya sehemu nyeti watuambie kama wanataka kuzaa na bibi yako, tutadili nao properly. Thank you.
Na wanasema before umalize in 2 minutes, wanasema nani Wanjigi anasema wanataka kumuua. Apart from hiyo kushikwa, unaweza semaje kwa hiyo?
So nasema hivi, everyone has right to live. The only person who should take someone's life is God. Kama Mungu hajachukua maisha yako, hakuna mtu ako na authority ya kuchukua hiyo maisha yako. So hata kama muna threat Jimmy Wanjigi eti munataka kumua, pia sisi tutadeal na nyinyi. Jimmy Wanjigi, don't be afraid. Hakuna mtu atakuguza, hakuna mtu atakuua. Sisi tuko na wewe, ni Mungu tu ndiye anaweza chukua maisha yako. Na kama Mungu amesema tawe, maisha yako bado wananchi wanataka, uhai yako bado wananchi wanataka kutumia ili wafaidike, ili watoe umaskini. Hakuna mtu. Na William Samoei Ruto, ukijaribu kuua Jimmy Wanjigi, pia sisi tutadeal na wewe. It will not be as business as usual. We will deal with you. Anyone in government mwenye anataka kuinvolve kwa kifo ya Jimmy Wanjigi, we will deal with you. Thank you.
Okay, ukimalizia sasa ya mwisho, Jimmy Wanjigi, tuliona hapo akisema hiyo time alikuwa ameshikwa ati Ruto ndiye alikuwa anasema ati yeye ndiye aliorder Jimmy Wanjigi ashikwe.
Yeah, niliona.
Hata hiyo release yake ni yeye ameorder areleasiwe na atadeal na yeye. What do you think, hii mambo ya kudeal na yeye ni kumaanisha nini?
Oh, no, no, no one is new to William Samoei Ruto. Ruto obvious akisema atadeal na wewe personal, it means anataka kukuua. That's the pure truth. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto ana mean akisema anataka kudeal na wewe, anakuua. So tunasema hivi, Jimmy Wanjigi akiuliwa, tunajua mwenye amemuua ni Ruto. That's the pure truth. Na William Samoei Ruto ukijaribu kuua Jimmy Wanjigi, we will shuffle all your government. We will deal with you, all your government. Thank you.